Na Jamhuri katika uwanja wa Uhuru, wakakataa kwenda kucheza katika uwanja nini Gombani Pemba pale. Ni mashindano akapelekwa mahakamani akafa, lakini ndio mashindano ambayo alikuwa anatoa bingwa ambaye anawakilisha nini nchi. 61 nchi inapata uhuru, 64 Zanzibar wanafanya mapinduzi, 65 tunaanza ligi katika system ya muungano. Maana yake unapokwenda kuzungumzia kombe la muungano ni kombe kubwa. Na hii kauli nainukuu kutoka kwa mdogo wangu kipenzi Ali Shaban Kamwe. Kabla ya mechi aliwaambia ninyi waandishi wa habari, alisema muungano kombe kubwa tunakwenda kuchukua. Bahati mbaya nimekwenda kuchukua mimi. Na moja ya sababu waliosababisha kuchukua ni Ali Kamwe. Amenipa nauli na ameniambia nenda Zanzibar kahakikisha kwamba timu yetu inapata nini? Matokeo. Kwa hiyo tumepata matokeo, tumerudi na furaha.
Kisugu, mchezo wa pili unafuata tarehe 3. Pengine toshe kusema kwamba ni wakati wenu sasa kama wana Simba
Mtaalamu wa kula samaki ni Mzaramo. Na samaki akiliwa basi jue tayari ameshakufa. Tayari samaki kaliwa Zanzibar na kuja kuliwa bara. Waandishi msio na wasiwasi. Tunakwenda kuwagonga tena Meja Isamuhyo.
kwamba Yanga mtamfunga tena.
Samaki,
Samaki lazima umle upande mmoja na upande wa pili. Ukimla mbele lazima umle na nyuma. Ukimla upande wa kulia lazima umle na upande wa kushoto. Tumeshamtafuna Zanzibar. Tunakuja kummalizia bara. Waandishi msio na wasiwasi. Story mtapata.
lakini yeye anakwenda kujiuliza ni namna gani ambavyo mmemfunga. Nyie hamuogopi?
Yeye ni maneno tu. Sisi tuna kamanda Steven Barker. Ni mechi ya pili wajina wako anawagaragaza. Mechi ya kwanza ameokoa baba yao kufikia, si ndio? Mmeona mkona baba yao kufikia kaokoa mechi ya kwanza.
Baba nani huyo?
Mwamuzi nami ndio nilisema kiumbe wa kwanza kuambia kama tunakwenda Zanzibar kucheza fainali hatumhitaji Msomali. Mmemwona mwamba kutoka Kenya yule? Mwamuzi gani anaweza dakika 118 mechi ya dabi anatoa penalty kwa mwamuzi wetu wa Kitanzania, lakini ni mwamuzi ambaye anasimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Leo nendeni mkamwambie Zungu, mnamjua yule? Simba wanalia kwa sababu ya nini? Refa. Yanga wanalia kwa sababu ya refa. Tumetoka Zanzibar wote hatulii, tunasema refa safi. Yanga wanasema refa safi, Simba wanasema refa safi. Mwambieni Zungu tunasubiri kibao chake.
Hapa kuna namna waamuzi wa nyumbani wanabidi wajifunze kwenye hili.
Yes, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mimi naamini waamuzi wetu wana ubora. Kuna muda mwingine tu kama binadamu wanateleza, kimsingi wanatakiwa jirekebishe kuona namna ambavyo yale makosa ya kibinadamu yanafanyaje yanapungua, ili kuona namna ambavyo wanakwenda kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Sisi tunaamini watu wa Simba. Ikatokea mwamuzi kutafsiri sahihi sheria 17 mpaka Mungu anachukua dunia yake, Yanga hawezi kutufunga.
Unasema?
Mwamuzi akatafsiri sheria 17 sahihi mpaka Mungu anaichukua dunia, Dar es Salaam Africans hawezi kutufunga.
Mikwae Kisugu, tumeona kwenye michezo miwili ambayo umecheza na Young Africans, ubora kwenu umekuwa ni mkubwa. Hii inamaanisha kwamba mna kikosi bora zaidi na usajili wenu umelipa zaidi kuliko timu
Ubora wa familia unaanzia kwa baba. Ubora wa Simba unaanzia kwenye management ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Clatous Magori.
Magoli.
Ubora wa Simba unakwenda kwa technical bench chini ya Steven Barker, mwalimu ambaye mwenye plani kubwa. Lakini mwisho wa siku ubora wa Simba unapatikana kwa mashabiki wao. Mmeona namna ambavyo watu walivyojitoa kwenda Zanzibar kuisupport timu. Mmeona Wazanzibari walivyojitoa kuisupport timu. Na ndio maana wazee wetu nawapongeza sana waliotangulia, Mwenyezi Mungu awape aweke peponi.
wazee wenu tena
Waliposema Simba nguvu, nguvu moja imekwenda kufana Zanzibar, tumepata matokeo.
Bila makandokando huwa kumbe mnaweza kushinda.
Yes, ndio tunaamini iko. Na mimi ndo kwanza mwanadamu wa kwanza nilisema hatumtaki Msomali.
Hamumtaki?
Tuwapongeze sana kamati iliyosimamia mashindano mapinduzi za nani ya muungano Zanzibar. Mimi ndio kiumbe nilisema. Na shida hatuna shida na Msomali. Shida kwenda kutafsiri sheria 17. Nani amelalamika? Nani amelalamika? Dakika 120. Kuna Yanga amelalamikia mwamuzi?
wapo wanalalamika sasa hivi.
Nani? Hakufika Zanzibar akalalamika Mbande na TV yake ilikuwa anachenga. Huyo alikuwa Mbande na TV yake ilikuwa anachenga, mvua haionyeshi ndo alikuwa analalamika, lakini unaona sasa hii simu za Mfamau, moja katika viumbe wanafiki ni huyo. Alijua Yanga hawana uwezo wa kupata matokeo. We Mfamau akaidi simu, uwezo wako upata wapi? Kajua kabisa simu zake haziwezi kufanyaje? Haziwezi kwenda.
Nikiwa unazungumzia kuhusu na marefari na mchezo wa dabi ambao unafuata Mei 3, inasemekana kwamba waamuzi kutoka Morocco ndio watachezesha huo mchezo, sio kutoka Tanzania.
Pengine
Yako mengi nataka kuzungumza kwa mwamuzi ambaye aliopewa dhamana kuisimamia mechi yetu kesho kutwa kwenye mechi ya Isamuhyo. Ni mwamuzi kutoka Morocco, lakini katika waamuzi wa Morocco aaminiki ni yeye.
Lakini katika waamuzi
Na nazo za ndani nitakuiteni waandishi, nitafanya press kesho kutwa kabla ya mechi kwenda kumzungumzia. Si kwa sababu ametoka nje tu ya nchi tumpe sapoti. Sisi tunafuata historia ya huyu anayekuja, ana haki na hadhi ya kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Kwa hiyo kubwa, mimi naamini kwamba tutakuja kuizungumza hilo. Tumerejea Dar es Salaam, tunaendelea kujipanga kuhakikisha tunafanya vizuri katika uwanja wa Meja Isamuhyo.
Anicet Aura jana tulimshuhudia amepata majeraha na akaingia mchezaji Selemani Mwalimu.
Shukrani sana.
Unadhani kutoka kwake kuna namna kidogo Simba mlitetereka Kisugu?
Simba ina wachezaji 28, ametoka mmoja, wengine wamekava nafasi zake. Kwa hiyo majukumu mengine tumwachie mwalimu. Mimi naamini Aura baada ya kuumia, mwalimu amefanya sabu, wameingia watu wengine wamekwenda kutimiza majukumu yao, Simba tumepata matokeo.
Kila mchezaji alikuwa na performance yake, achana na performance ya timu kwa ujumla ambayo ilikuwepo pale. Tumzungumzie golikipa Kasali ambaye jana tumeshuhudia michomo baadhi yake pia akifanya.
Ni goalkeeper bora, ni goalkeeper timu ya taifa ya Niger. Kuja Simba kuja kwa bahati mbaya, amekuja kwa uwezo mkubwa. Wana Simba tunamwamini na tunaendelea kumpa support.
Shukrani sana Mitoto.
Tunashukuru sana. Na mimi nimezungumza, ni kweli. Ni kweli. Kwa hiyo tumpongeze sana mwamuzi, amekwenda kutafsiri sheria. Inapokosewa sheria hata kama sekunde moja mpira unakwenda kwisha, lakini nenda kasimame kwenye sheria. Kwa hiyo ni mwamuzi amesimama vizuri, amekwenda kutafsiri sheria. Mimi naamini msemo wa Ahmed Ally ni msemo sahihi na msemo wa kweli. Na ndio maana mwamuzi ametoa kadi. Kwa maana hiyo alistahili. Mwenye dhamana amekwenda kutoa kadi, kwa hiyo alistahili kupewa kadi.
Nimeona ameposti leo Ali Shabani kama asubuhi ya leo, hata lisali moja alijapita. Anasema sasa wanarejea kwenye michuano ambayo inatambulika na FIFA, sio hii ambayo nyewe mmepata ubingwa.
Katika mwanadamu kauli ya mwisho ukisikia ya kweli basi asalamu alaikum wa alaikum salamu. Ali Kamwe hana kauli ya ukweli kuambia Watanzania. Yeye aliwaambia anakwenda Zanzibar, kwenda kwenye mashindano makubwa. Sio yeye. Leo anasemaje? Ukikutana naye mwambie Kisugu anasema wewe, katika kauli ya ukweli ambayo Watanzania wanahitaji kukuamini ni salamu tu.
Anasema hayatambuliki na FIFA.
Akisema asalamu alaikum, mwitikeni wa alaikum salamu, mengine acheni nayo.
Alikama akituambia sasa hivi ni asubuhi, inabidi tutoke nje kwanza.
Lazima muangalie kwa sababu haeleweki eleweki. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
La Muungano ambalo linaonyeshwa hapa bandarini, ambapo leo hii mnyama Simba anarejea na kombe hilo kama hivyo unavyoweza kuliona likiwa limebebwa na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wanaisapoti timu yao. Ndio hilo ambo linaonyeshwa hapa bandarini. Mashabiki ni wengi kweli kweli na furaha imekuwa ni kubwa kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kombe linaandikwa winner 2026, mnyama Simba ameondoka na kombe. Kama hivyo unavyoliona ni kombe la kwanza kwa mnyama Simba, na hivyo unavyoliona linaelekea sasa kwenye gari kuelekea kule makao makuu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanakuambia hawaamini macho yao, yaani wapinzani wao hawaamini kwamba mnyama Simba ameondoka na ubingwa, ameondoka na kombe. Mnyama Simba aliweza kuondoka na kombe hilo siku ya jana, ambapo ni kombe la Simba hilo ambalo wamechukua siku ya jana mbele ya Young Africa.